Yu hali gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media. Kama ndo mara kwa kwanza, basi nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana mke wa Alikamwe aliyekuwa ameamua kuchachamaa na kudai kusema kwamba yeye kuna vitu ambavyo alivyokuwa anafanyiwa alivyokuwa kwenye ndoa, binafsi hakuwa analizika navyo kabisa, na ndo maana aliamua kuweza kudai talaka yake, kwani yeye si mtu wa hayo mambo ambayo bwana mkubwa Alikamwe aliyokuwa anayahitaji. Hakuna cha yeye kufumaniwa wala kuonesha tabia mbaya wala kuangalia simu ya mwanaume, bali kuna vitu ambavyo Alikamwe ameshaanza kuvitumia. Sasa anahitaji aweze na yeye kuweza kumpatia. Sasa kwa upande wa huyu mwanamke, imani imeweza kumkaa na ameshindwa kabisa kuweza kutekeleza hicho kitu ambacho anachokitaka bwana mkubwa Alikamwe. Na pia binti huyu aliweza kufunguka na kusema kwamba kuna vitu vingi ambavyo ameweza kunifanyia baada ya mimi kuweza kugoma kuhusiana na hayo yote ambayo aliyokuwa anayataka. Hapo ndipo alipoanza kutokuacha pesa za matumizi, adhalau, kejeli, masimango. Pia mimi nikaona huyu mwanaume tunakoelekea ni pabaya, ni kwa nini nisimpe nafasi ya yeye kuchagua maamuzi sahihi? Na hapo ndipo nilipomwambia kwamba kama unaona mimi siwezi kukuridhisha kwa kitu chochote, kama vipi unaweza ukanipatia talaka. Kiukweli baada ya kumwambia hivyo aliweza kustaajabu kidogo, akasema hivi, unafikiri nikikupatia talaka hiyo ndio itakuwa solution ya maisha yako? Kumbuka nimetumia gharama nyingi sana kuweza kukupata wewe, nimetumia gharama nyingi kufunga ndoa mpaka kuweza kufika hapa. Leo hiyo unataka nikuache kila rahisi, hicho kitu hakipo kabisa. Na hapo ndipo bibi huyu alikoweza kuanza kufanya prosesi za kupigia ndugu jamaa marafiki na kuwaeleza kila kitu ambacho kinachoendelea baina yake yeye pamoja na mume wake, na hata mzazi wake ambaye ni wa kike, mama yake huyo binti, alimwambia fanya juu chini uweze kudai talaka, kwani hicho kitendo ambacho anachokitaka bwana mkubwa Alikamwe ni haramu, kwani Mwenyezi Mungu hakuweza kuhalalisha. Hata mimi naungana na wewe kwa ajili ya kuweza kudai hiyo talaka. Siku hiyo anasema kwamba huyu mwanamke Alikamwe aliweza kurudi nyumbani usiku kama saa 6 saa 7. Alipofika aliniambia kama umeshindwa kutekeleza majukumu yako, basi nalazimika mimi kuweza kukupatia talaka. Hapo ndipo alipoweza kunipa talaka, na ni usiku wa manane akanipatia, akaniambia kesho asubuhi sitaki kukuona. Na mimi nilimshukuru Mungu, nilivyoamka asubuhi nilikusanya kila kitu changu, nilipanda gari na nikarudi nyumbani kwetu. Kiukweli sijutii kabisa kuweza kuachwa na Alikamwe, kwani kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vinanibananisha na vilitaka kunivunjia heshima yangu kama mwanamke. Bwana, mambo ndo kama hayo yanavyozidi kuendelea kuhusiana na ndoa ya bwana mkubwa Alikamwe pamoja na huyo mke wake. Bwana, mambo ni mengi sana, lakini nataka nikusihi kitu kimoja. Kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa upande wangu sina la ziada, wacha nikutakia siku njema na kazi njema. Tukutane next time. Bye bye.